John Mwikiriria ambaye ni mshukiwa wa tatu wa mauaji ya mfanyabiashara mwenye makao yake nchini Rwanda George Mwangi yaliyotekelezwa nyumbani kwake huko Gatundu mwezi uliopita amefikishwa mahakamani baada ya kukamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai. Hata hivyo, mtazamaji, hakujibu mashtaka baada ya maafisa kuomba kumzuilia kwa siku 7 zaidi huku akikamilisha uchunguzi. Mtazamaji, kukamatwa kwake kumefikisha watatu idadi ya washukiwa wa mauaji ya Mwangi akiwemo mkewe mwendazake Gladys Chania na msaidizi wake Morris Kamau.
John Mwangi Mwikiriria mahakamani. Mwikiriria ambaye alitoweka siku ambayo mfanyi biashara mwenye makao yake nchini Rwanda George Mwangi aliripotiwa kupotea, alikamatwa katika kata ya Karinga, kaunti ndogo ya Gatundu Kusini baada ya kutafutwa kwa wiki kadhaa. Alifikishwa mahakamani leo lakini hakujibu mashtaka baada ya afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuomba kuendelea kumzuilia kwa siku 7 zaidi kusubiri kukamilishwa kwa uchunguzi.
Na kati ya ile vitu ningetaka kufanya, Your Honor, ni DNA sampling of the respondent. Tunatarajia kupata mashahidi wengine kutokana na taarifa yake ambaye ameandikisha na sisi.
Mwili wa George Mwangi ulipatikana katika msitu wa Kieni huko Gatundu tarehe 14 mwezi uliopita, siku chache baada ya kuripotiwa kutoweka.
Na nimekubaliana nao kwa kufanya hivyo waweze kukaa na wewe pale Muthaiga Police Station kwa siku 7 na waweze kukupeleka katika maabara ya serikali wakafanye ile uchunguzi wanataka kufanya hapo.
Mwanasiasa Gladys Chania ambaye ni mjane wa mwenda zake pamoja na msaidizi wake Morris Kamau wiki iliyopita walikanusha mashtaka ya mauaji ya Mwangi na wanazuiliwa kwa sasa hadi tarehe 27 mwezi huu ambapo ombi lao la kuachiliwa kwa dhamana litasikilizwa na kuamuliwa. Kulingana na ripoti ya upasuaji, Mwangi aliaga dunia kutokana na majeraha ya kifaa butu kichwani. Mwikiriria alitoweka siku ambayo Mwangi anaaminika kuuawa na kuacha simu na mavazi yake katika makazi ya mwajiri wake, hali iliyozua hofu kuwa huenda alipitia masaibu sawia na yale ya mwajiri wake. Bentroy Njue, Darubini.